Tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu ni tofauti na roho ambaye yuko kwa wengine. Wao wana roho ambazo zinawaongoza katika uharibifu, uovu. Maana mwanadamu kama mwanadamu, pasipo nguvu fulani nyuma, hatofanya vitu vya nje ya uwezo wake kama mwanadamu. Ili afanye vitu vya nje ya uwezo, lazima asukumwe na nguvu nyuma. Walioko nje ya Kristo wao wana roho. Ndio maana ukiwa kama una Kristo, kuna mapepo tu itaingia ndani, na lengo ya kupeleke kwenye ulevi, ya kupeleke kwenye uzinzi, ya kupeleke kwenye ushirikina, ya kupeleke kwenye uovu. Kwa sababu wewe kama wewe hauwezi kukaa wewe kama wewe. Yaani ni sawa na choma macho, hakina kitu ndani. Na katika sheria za kiroho wewe haufai kama hauna kitu ndani. Haufai kama hauna kitu ndani. Okay, umejenga nyumba, halafu nyumba haina, yaani ni mfano umejenga nyumba, halafu nyumba haina watu ndani. Umeweka vigae, umeweka sofa, TV, umeweka umeme, maji, umeweka gesi, nini, kila ina takataka ya kupendezesha nyumba na kukamilisha nyumba, halafu hakuna mtu ndani, nyumba ina maana? Ni kama wewe, maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni hekalu. Amini, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Roho ndani ndo unakamilika, wewe unakamilika. Na ndiyo ile dhana na fundisho la watu waliompokea Kristo, Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndivyo inakamilika. Yaani kuna uhalisia unaonekana hakika kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu hakuna mwana kama kuna asili. Asili anaileta ni Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanatumikishwa na roho za uharibifu, lakini wewe katika nuru nawe unatumikishwa na Roho Mtakatifu, unakamilishwa na Roho Mtakatifu, unafundishwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya imani bila Roho Mtakatifu bado ni bure, tena ni bure kweli kweli. Na sio roho wa mwaka jana. Unajua mimi nilijazwa mwaka jana, mwaka huu naona kama vile nimejaa. Hakuna kujaa, huwa tunajazwa na tunajazwa na tunajazwa tena, na mimi nahitaji kujazwa tena, bado nina haja na huyu Roho Mtakatifu tena tena, nina kiu ya kujazwa tena. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 44, Isaya sura ya 44, maandiko yanasema katika mstari ule wa 3, tuanze mstari wa 2. Maandiko yanasema Bwana alikufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Anasema usiogope ewe Yakobo uliye mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni ambaye nimekuchagua, wewe ni wangu mimi, hauna sababu ya kuogopa. Mstari wa 3 anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Mwenye kiu ndiye anahitaji maji. Hauna kiu, hauhitaji maji. Anasema nitamimina maji juu ya kila mwenye kiu, na vijito vya maji juu ya mahala pakavu. Anasema nitamimina maji juu ya kila mwenye kiu na vijito vya maji kila mahala pakavu, kila mahala pakavu. Ndani yako maji yanaingia, Kwenye uchumi wako vijito vya maji vinatiririka. Kwenye afya yako vijito vya maji vinatiririka. Kwenye ndoa yako vijito vya maji vya Roho Mtakatifu vinatiririka. Kwenye huduma yako vijito vya maji vinatiririka. Kwenye masomo yako vijito vya maji vinatiririka. Kwenye uzao wako kuna vijito vinatiririka, na unaanza kuyaona mabadiliko, unaona neema, uwezesho, unaona wepesi, unakuwa kwa kila jambo katika eneo lako. Maisha yako kiujumla yanakuwa yenye neema mbele za nani? Za Mungu. Kila palipo na ukavu panapata kulainishwa, kuwezeshwa. For example, nani awezaye kupanda mche kwenye nchi kavu? Awezaye kupanda mbegu kwenye nchi kavu, kwenye ardhi kame, nani anaweza? Wewe mwenyewe tu unajiangalia, ni mkavu kweli kweli, ni mkavu kweli kweli, alafu uombe maombi yasikike, uanze biashara iende, ndoa unaamini itaenda kama paradiso, aliyekuwa wewe mwenyewe ni mkavu, roho haiko ndani. Anasema nitamimina maji kwa kila aliye na nini? Na kiu. Kwanza maji, roho aingie ndani, roho aingize neema yake ndani yako, nguvu ya Mungu ingie ndani yako kwanza, alafu tuone mifereji ya maji ikibubujika kila eneo la maisha yako. Iko hivi, rangi utakayokuwa nayo ndani ndio ambayo itaonekana. Halo. Hali ulionayo ndani ndio ambayo itaonekana nje. Huwa nafika mahali naambiwa wewe ni mchungaji wewe. Swali, kwani uchungaji uko nje? Uchungaji ni neema ambayo iko wapi? Iko ndani, lakini lazima ionekane nje. Wewe unaonekana mpole, upole hauko nje, uko ndani, ni tabia iko ndani. Yule mume wako anaonekana mkali sana kwa sababu ni tabia ambayo iko wapi? Ndani. Kilichopo ndani ndicho ambacho kitaonekana nje. Kwa hiyo huwezi ukajificha dawa yako. Wewe kubali kuwezeshwa, kulainishwa, roho aingie ndani, maji yabubujike ndani yako na mito ya maji ibubujike kwenye kila eneo la maisha yako. Kubali, yaani kubali. Kama unahitaji badiliko, kubali, mruhusu roho aingie ndani, mruhusu roho atengeneze mapya, mambo mapya ndani yako. Toka kwenye mazoea, achilia, fungua moyo, roho aingie ndani. Yaani experience ya Mungu ya mwaka jana ndio unayo wewe leo. Encounter ya Mungu ya mwaka jana ndio unayo wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Amesema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya uzao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Juu yao utakao wazaa. Sorry. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako. Maji ni Roho Mtakatifu. Lugha ya picha ya roho ni mfano, ni lugha ya mfano ikimwakilisha Roho Mtakatifu. Anasema nitamimina roho, nitamimina roho juu ya uzao wako. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu ndiyo ushindi, ndiyo ustawi, ndiyo mpenyo, ndiyo uponyaji. Yeye ndiye safari iliyo salama katika maisha yako. Anasema sio kwako tu, matokeo ya neema ya Mungu ndani yako haitoishia kwako na uzao wako.
Roho yangu juu ya wazao wako, juu ya nitamwaga mimi, nitamwaga roho yangu juu ya, anaambiwa Israeli, kwa maana ya wote ambao watamjua nani? Watamjua Mungu. Inaambiwa nchi kwa maana ya wote ambao wako ndani ya nchi. Inaambiwa kanisa kwa maana ya wote ambao wataamini ndani ya kanisa. Atamimina roho wangu juu ya wote wote ambao watakuwa na kiu. Maji yaliyo hai yatabubujika ndani yao, maji yaliyo hai yatadhihirika na wao watazaa mito, mito, mito itabubujika kutoka ndani yao, mito, mito itabubujika. Tutaona neema inavyoshuka kupitia karama ulionayo. Tutaona neema inavyoshuka kupitia huduma ulionayo. Tutaona neema inavyoshuka kupitia uzao wako, kupitia kazi za mikono yako. Sema kweli huyu amebarikiwa na nani? Na Bwana. Watu wanapambana na wewe, lakini uko pale pale, hakuna kutikisika. Sema huyu ana Mungu kweli. Wanakutoa kwenye mstari, wewe mistari imekamata pale. Biblia inasema kwamba wamtumaie Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watadumu, watakaa, watakaa, watakaa milele. Kwa sababu Roho yuko ndani, Roho yuko ndani. Afu unategemea akili zako peke yako, unategemea nguvu zako peke yako, hauna hatua, hakuna safari mbele. Toka kwenye mazoea, njoo kaa na Roho. Tena kaeni mmalizane na Roho Mtakatifu. Kaeni na Roho Mtakatifu mmalizane. Weka naye, atakwambia tofauti ni hii moja mbili tatu. Atakwambia wekeza, wewe tengeneza hapa na hapa na ingia kwako. Atakwambia toa hili, toa hili, toa hili, niingie ndani yako. Atakwambia achana na huyu. Kuna watu wengine ni kikwazo kwako wewe, hawezi ukafika mbali. Roho haiwezi akaingia kwako. Kuna watu tu umewasogeza zaidi hata ya mume wako, zaidi hata mke wako. Yaani kuna vitu umeviweka ndani, vitu ambavyo umevisogeza, ni mfalme wako, ni Mungu wako. Toa, utembee kwenye viwango vipya. Mungu anataka kutumia kwenye viwango vipya. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno, wala si habari za kubahatisha. My friend, this is the God's voice. Yaani ni sauti ya Mungu kwamba 2026 ni mwaka wangu, ni mwaka wako wa mavuno. Anataka tembea na wewe kwa kuanza na uwepo wake ndani yako, kuanza na uongozi wake ndani yako, kuanza na hofu yake ndani yako ya viwango vingine, si kama jana, si kama juzi. Atembee na wewe kwa upya leo. Ndio anasema usiogope. Anasema usiogope, mstari wa pili tumeusoma. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakusaidia. Anasema hivi, usiogope Yakobo. Anakusaidia, anaingia ndani. Anakusaidia, anamimina maji yake yaliyo hai ndani yako wewe. Yesu anamwambia yule mama Msamaria kwamba maji nilionayo mimi nikikupa wewe hautaona kiu milele. Hautaona. Akamwambia ni maji gani ulionayo? Nipe mimi nisione kiu milele. Yaani mimi maji nilionayo nikikupa wewe hautaona kiu. Wacha roho aingie ndani, uone kama kuna kiu ya dhambi, uone kama kuna kiu ya tamaa, uone kama kuna kiu ya kuingiza vitu ambavyo havina msingi wote katika maisha yako, uone kama kuna kiu ya kukaa na mtu rafiki ambaye anakupeleka mahali pabaya. Utaona kiu inakata, kiu inakata. Hakuna mzigo wa ibada wala hakuna mzigo wa maombi. Wewe mkaribishe roho aingie ndani. Wewe mkaribishe roho aingie, kwa sababu ukimkaribisha maana yake umeyakana haya mengine ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Afu uone namna anavyokuendesha wewe, uone namna ambavyo atakutaabisha katika mema, atakuongoza. Hautakuwa na amani, kwa maana yaani huwezi ukakaa bila kushuhudia, hauwezi ukakaa bila kuomba, hauwezi ukakaa bila kusoma NenoLaMungu. Unatamani kumshirikisha mtu mwingine habari njema za ufalme wa Mungu, lakini sasa hivi umekaa hauna shida, umekula umeshiba, You think kwamba maisha umeyamaliza, kumbe bado una deni. Roho anakutaka, Mungu anakutaka, Bwana Yesu amekuagiza nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini umerelax. Kwa nini? Roho iko ndani. You have relaxed kwa sababu roho iko ndani. Roho iko ndani. Si usiseme sio wakati wangu, no. Asema ukomboeni nini? Wakati. Ukomboeni wakati. Ndio Biblia inasema. Wewe mwenzangu umetulia, sio wakati, si huu ndio wakati wako. Wakati ulioamriwa ndio huu. Amka, roho aingie ndani, akutumia anavyotaka yeye. Unajua mimi sitoki. Bado sio wakati wangu wa kutoka. Huu ndio wakati wako my friend. Mimi sifanyi kazi. Si, no, huu ndio wakati wako. Wewe mwambie roho, mimi niko tayari sasa. Nitumie kadri upendavyo wewe. Niko tayari, nitengene, nibadilishe. Yaani umetembea kwenye akili mbili mbili hivi hivi hivi, huyu roho yupo kweli au ni habari za kubahatisha? Roho yupo kweli au ni habari za kutengeneza? No, hakuna kutengeneza my friend. Hapa hapa, yaani sio ya kubuni wala ya kuchoka. Yaani hapa tunamalizana hapa. Nenda nyumbani, yakitoka maelekezo sawa. Lakini papo kwa papo. Nguvu iko hapa, fungua moyo uone neema inaingia ndani yako. Wala si vitu vya kuanza kutengeneza. No, our God is a living God. Our God is a really God. Is a creator. Yeye ukifungua moyo anaingia ndani, anakutengeneza anavyotaka yeye. Anakutengeneza anavyotaka yeye. Sivyo unavyotaka wewe. Acha kutokuamini. Kuanzia leo amini. Roho Mtakatifu yupo. Halo? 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 Kwa nini tunaelekezwa kama ilivyosema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 37 mpaka 39? Petro anawahubiria watu, wanachoma mioyo yao, wanamwambia Petro fanye nini? Petro anamwambia tubuni na kubatizwa, kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu mwisho anawaambia kwamba kipawa hichi, ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaomjia Bwana Yesu, wote watakaoamini watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa nini anawaambia haya maneno? Kwa sababu katika kitabu kile cha Isaya hicho sura ya 60, bila Roho Mtakatifu hakuna jambo lolote ambalo linawezekana kufanyika katika mapenzi na utukufu wa Mungu nalo likafanyika. Hakuna. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kukuwezesha kufanya. Huwezi ukaishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu, ni ngumu, haiwezekani. Huwezi kumtumikia Mungu na kumpendeza Mungu bila Roho Mtakatifu, haiwezekani. Mchungaji wako nimesimama mbele yako kwa sababu ninaye Roho. Ananieleza, ananielekeza, ananifundisha. Si mimi muwezi, si mjuzi wa kukueleza maandiko nje ya Roho Mtakatifu, sijui. Si mjuzi wa kukueleza maandiko na kukufanulia yakakutengeneza moyoni kwa akili zangu. Ni Roho wanasema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mchungaji anayesema na wewe, ni Roho Mtakatifu anayemtumia mchungaji kusema na wewe. Kwa hata mimi jeuri yangu ni Roho Mtakatifu. Roho huyu anakusaidia wewe namna hata kushinda majaribu. Sura 4 kitabu cha Injili ya Yohana. Yesu alipotoka Yordani kubatizwa na Yohana Mbatizaji, maandiko yasema Roho akaenda, Yesu akaenda nyikani. Maandiko yasema Roho alikuwa pamoja naye ili kumtumikia. Roho alikuwa pamoja na Yesu. Yaani unapita mazingira fulani magumu, pita ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Halo, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini, sitaogopa, maana Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Watumishi wa Mungu, Roho huwa ni Bwana wa matengenezo ndani.
Roho huwa ni speed governor. Yeye huwa anakuongoza pa kukanyaga na mahala ambapo si pa kukanyaga, cha kuzungumza na kitu ambacho sio cha kuzungumza. Anakwambia no, achana nayo maamuzi. Anakwambia hii njia achana nayo, pita njia hii. Roho anakufanya vile anavyotaka yeye. Roho anakutia nguvu katika magumu ambayo unayapitia, na safari ya mapito inakuwa nyepesi. Wale wako nje wanatikisa vichwa, wanasema huyu anavukaje hapa? Kumbe wewe ndani una amani soko ya kawaida, kwa sababu Roho yuko pamoja na wewe. Tamani Roho aingie ndani, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Kitabu cha Isaya sura 60 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Anasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, Roho iko juu yangu. Kazi ya Roho juu yangu ni kuniwezesha nihubiri habari njema, ni kuniwezesha kuwaganga waliovunjika moyo, ni kuniwezesha kuwafungua waliofungwa. Roho yuko juu yangu na ananitumia kwa ajili ya matengenezo ya mioyo na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo Roho yeye akikama huwa anaachilia matengenezo. Kama unahitaji matengenezo, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Yeye anaanza matengenezo ndani yako kwanza, alafu mito ya maji inafanyaje? Inabubujika kwa majirani. Halo, halo. Yaani hajakutumia, hajakubadilisha. Akamwambia Sauli, mbona unaniudhi? Aliyekuwa muuaji akatengenezwa, akawa mtumishi mwenye huruma, halafu akaanza kuwahubiria mataifa habari za wokovu na uzima wa milele. Anakutengeneza, anakubadilisha. Mtu ambaye alikuwa hafai anakuwa anafaa. Mtu aliyekataliwa anakubalika. Aliyekuwa mfu anapata uzima. Anamtoa, anasema anamtoa mhitaji kutoka wapi? Mavumbini. Anamuinua, anamketisha pamoja na wakuu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Tamani aingie ndani. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani, hilo ndo kanisa. Kanisa ni moyo wangu na moyo wako wewe. Kanisa ni mimi na wewe. Look at me. Kanisa ni mimi na wewe. Roho Bwana Mungu yu juu yangu. Amenituma. Ameniita. Yeye amenipaka mafuta. Roho yuko juu, mafuta ya Roho Mtakatifu ndo ananisaidia kuhubiri. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndo ananisaidia kuimba. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndo ananisaidia kutengeneza mazingira ya kiuchamungu katika maisha yangu. Na matokeo yanaonekana katika ubora kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Ahadi hii ni kwa kila aaminiye. Ahadi ya kipawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa kila aaminiye. Chelewa chelewa utakuta mwana si. Kitabu cha Mwanzo, twende kitabu cha Mwanzo, tumalizie pale. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasemaje? Moja nisomee tafadhali, karibu. Soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tena nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Maandiko yanasema roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Halafu Mungu akasema iwe nini? Nuru. Na nuru kwa bila roho nuru isingekuwepo. Samuel. Bado. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena. Nasema kuna gap theory. Kuna theory moja ambayo tunaita gap theory. Gap theory ni dhana ambayo inazungumza kwamba kati ya mstari wa kwanza na mstari wa pili hapa kuna operation ya adui iliyofanyika. Mstari wa kwanza inaelezea uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi vizuri kabisa. Shetani alivyotupwa kutoka mbinguni alikuja karibu uumbaji wa nani? Wa Mungu. Kuna watu wanasema hivyo. Sawa? Baada ya kuharibu, sasa mstari wa pili ni recreation. Ni uumbaji, uboreshaji wa nini? Wa uumbaji au uumbaji mpya. No, nisizungumze niseme uboreshaji, matengenezo mapya ya uumbaji wa nani? Wa Mungu. Mungu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Over. Aliumba mbingu na nchi, kila kitu kiliumbwa. Adui aliposhuka akaharibu, vikawa haviko sawa. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na nini? Na utupu. Halo? Nchi ilikuwa ukiwa na nini? Na giza. Giza limetanda. Hivi ukiwa, utupu na giza si vitu ambavyo vilihitajika na nani? Na Mungu. Is it? Lakini vipo. Kwa roho ya Mungu ikaja ikatulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Halo? Alafu akasema na iwe nuru, na nuru ikawepo. Roho akiwa ndani, maandiko yanasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye nini? Penye uhuru. Alipo Roho wa Mungu, hapo alipo Roho huwa kuna uhuru. Giza huwa linaondoka, ushetani huwa unaondoka, mauti huwa inaondoka, magonjwa yanaondoka, kukataliwa vinaondoka. Maandiko yanasema kwamba nuru ikatawala. Alipo Roho huwa kuna kuwekwa huru. Kama pana shida, bado mwenye kazi hajaingia mahali, hajaitwa, hajakaribishwa. Hakikaribishwa, kila aina ya milima huwa inasagwa, kila aina ya mapando inaondolewa, kila aina ya uharibifu vinaondoshwa, nuru inatawala. Maandiko yanasema nuru ikatawala, nuru ikatawala. Ilizungumzwa, nuru ikatokea, ikakaa, giza likaondoka. Roho huwa ni Bwana wa matengenezo. Mkaribishe Roho aingie ndani. Mama Msamaria, Matendo ya Mitume ile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 4, habari za mama Msamaria. Habari za mama Msamaria. Akaambiwa mimi ninayo maji. Yesu anamwambia mimi ninayo maji, nikikupa hayo maji utaona kiu ya uzinzi. Akamwambia yako wapi? Akamwambia una wame wangapi? Una wangapi? Wewe una watano na wasita sio wa kwako. Mama akabaki anajua. Amejuaje mambo yako?
Mama akatoka akaenda kusimulia, anawaambia watu, tazama, ambaye ameeleza mambo ya moyoni mwangu, ameeleza siri zangu, nimemuona yuko kule. Maana tayari roho ameshaingia ndani ya nani? Ndani ya mama. Akiingia roho ndani yako wewe, ucha Mungu hauwezi ukauficha wewe. Kumjua Mungu hautoficha wewe. Utasema bora mchukue vyote, lakini mimi na nani? Na Yesu. Bora mnitenge na familia, lakini mimi na nani? Na Yesu. Wewe utahangaika, mkaribishe roho aingie ndani. Mkaribishe roho aingie ndani. Acha ujuaji mpendwa. Umebaki tu na lugha, roho ishaondoka. Unajua ulijazwa, lakini sasa unajua mienendo yako hapo katikati. Kwa kwenye kuzungumza lugha inaendana, lakini sasa ni maneno makavu ambayo hayana maji ndani. Ni maneno ambayo roho haiko ndani. Wewe rudi, mwambie roho nakutaka, naomba urudi. Hili ni hekalu lako. Mwambie roho, mimi nataka urudi ndani. Halo? Halo?
Amen.
Maisha imani. Maisha imani huwa hayahitaji janja janja, kona kona. Anania na Safira wakaja. Walikuja. Matendo ya Mitume sura 4. Sura 4 sura 5. Wakaja. Kanisa limekubaliana kwamba kila mwenye mali akauze na hela ailete miguuni pa nani? Pa mitume. Si ndivyo? Anania na Safira wao wakaenda wakauza. Maandiko yanasema wakaficha sehemu ya nini? Ya mali. Halo. Walipokuja akaja mwanaume analeta ile nusu. Petro akamwambia, mbona kama unamdanganya Roho Mtakatifu wewe? Unamdanganya Roho? Usifikiri unadanganya watu. Hapa Mungu anakuona. Roho Mtakatifu huwa hahitaji janja janja. Walikufa mke na mume pale pale. Sio eti kwenda sijui amezidiwa. Mume alianguka, alipoanguka wakamchukua wakampeleka kaburini. Mke naye baadaye akaja. Paulo nani Petro akamuuliza mume yale, akasema ni kweli ndio hela tuliuza. Akasema unaona miguu ya waliotoka kumchukua nani? Maiti ya mume wako. Na yeye akaanguka pale akafa. Ndugu, Roho Mtakatifu huwa hahitaji kona kona. Simama na Mungu. Tembea na nani? Na Mungu. Simama kwa miguu yako.
Nisaidie.
Roho Mtakatifu, nisaidie, nikujue, nikujue.
Roho Mtakatifu, nisaidie, kujue, kujue, zama ndani yangu, zama ndani yangu, sasa, zama ndani yangu sasa,
Zama ndani yangu, zama ndani yangu sasa, zama ndani yangu sasa, kwa jina la Yesu ninakupokea.
jina la Yesu ninakupokea.
Roho Mtakatifu, ukawe kiongozi wa maisha yangu, ukawe kiongozi wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu, ukawe kiongozi wa maisha yangu, ukawe kiongozi wa maisha yangu, nisaidie, nisaidie,
Nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu.